Kiasi gani? Kwa sasa hivi tuna kizazi cha watumishi ambao niseme kwa ufupi kwamba wamekataa kuongozwa. Tuna kizazi cha watumishi ambao wamekataa kuongozwa.
Sawa sawa.
Hawataki kuongozwa na wamekataa kuongozwa, na wameanzisha hizo huduma zao kwa kukataa kuongozwa. Na kwa sababu wamekataa kuongozwa, wamevamiwa na kitu kinaitwa mafunuo badala ya neno la Mungu. Kwa hiyo mafunuo ndiyo yanayowaongoza. Ndio maana unaona mafunuo yana utata na yanakanganya, alafu yanapingana kwa sehemu na neno la Mungu. Lakini kwa sababu kimekataa kuongozwa, kwa hiyo kinafanya kazi bila maarifa ya mapenzi ya Mungu. Sasa mkishakuwa na kizazi ambacho kinaongozwa na mafunuo badala ya neno la Mungu, hilo ni tatizo la kwanza. Kwa sababu kwa kawaida neno la Mungu unapolisoma linataka mafunuo yapimwe na neno la Mungu, sio mafunuo yaongoze neno la Mungu kutafsiri. Hapana. Kwa hiyo kila mtu anatafsiri anavyoona. Biblia inasema kwamba mahali fulani kwamba watu wanafika mahala ambapo wanatoa mafunuo yao wenyewe na maono yao wenyewe. Sasa kwa nini wanatoa maono yao wenyewe? Ni kwa sababu ukishaacha neno la Mungu, ukishaacha kuongozwa, ukishaacha kuadibishwa, ukishaacha kuzuiwa, ukishaacha kukatazwa, utaki. Kitakachotokea ni kwamba wewe utaenda kwa maono yako mwenyewe, utafanya kwa mafunuo yako mwenyewe, lakini pia adui, kwa sababu huna ujuzi wa neno la Mungu, atakuletea mafunuo na utafanya.